Macho na masikio ya watu duniani kote walikuwa wameitegea na kuiangazia Marekani wakati ipo kuna uchaguzi mkuu wa kumtafuta rais wa awamu ya 46 atakayeiongoza Marekani. Lakini mambo yamebadilika. Donald Trump ametupa mbali, ameshindwa kukitetea kiti chake ili aweze kurudi tena Ikulu kwa awamu ya pili. Na historia inasema kwamba Donald Trump kushindwa kukitetea kiti chake kurudi kwa awamu ya pili Ikulu, huyu naye atakuwa ni rais wa tano kati ya miongoni wa marais waliopita kuiongoza Marekani na walishindwa kuongoza kwa vipindi viwili mfululizo. Lakini stori za hofu zimetawala duniani kote, hasa Marekani, kuhusiana na rais mpya mteule ambaye atayapishwa hivi karibuni. Inasemekana kwamba hana maisha marefu madarakani, huyu atauawa hivi karibuni, na mpango wa kuuawa uko tayari umeshasukwa, na kama asipouawa basi ni lazima afe madarakani. Uvumi huu umetapakaa duniani kote kwenye mitandao, na hichi ndicho ambacho watu wengi wanakijadili. Inasemekana kwamba rais huyu mteule wa Marekani hatoweza kumaliza kipindi chake chote madarakani salama, hivyo ni lazima auawe. Na hii ni kutokana na laana ambayo inaitafuna ikulu ya Marekani toka mwaka 1840 hadi hivi sasa. Tumeona listi ya marais ambao wanafia madarakani. Kumbe hii ni laana ambayo inaitafuna ikulu ya Marekani, White House. Hivyo tutegemee kumwona rais huyu mteule akianguka madarakani na kukiacha kiti cha urais huku yeye akipoteza maisha. Ungana nami ili tuweze kujua ukweli wa uvumi huu ambao unatapaka kweli na unawatia hofu wananchi wa Marekani pamoja na dunia kiujumla. Historia na uvumi wa stori hii inasema kwamba rais huyu mteule JOE BIDEN ni lazima auawe akiwa madarakani. Hii ni kutokana na laana ambayo iliachwa mwaka 1840 na rais aliyekuwa anaitwa William Harrison, ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 9 kuiongoza Marekani. Kifo chake kilikuwa ni cha manunguniko, hakufa salama, aliwekewa sumu na hiyo ndio ilichukua maisha yake. Historia inasema kwamba Harrison alipochaguliwa mwaka 1840, baada ya hapo akapoteza maisha kwa kuwekewa sumu, lakini uchunguzi wa madaktari ulikwepesha taarifa hii kwa kusema kwamba rais huyu wa Marekani kilichomuua ni typhoid. Lakini rais huyu kabla hajaingia madarakani alikuwa ni mwanajeshi maili, alikuwa ni mwanajeshi mpambanaji, alikuwa ni mwanajeshi aliyejitoa kweli kweli. Na alipochukua fomu kuwania urais wa Marekani, historia inasema kwamba watu walimpinga na walimuomba asigombee, lakini yeye aling'ang'ania na mwisho wa siku akafanikiwa kuwa rais, na hapo ndipo alipopoteza maisha kwa kuwekewa sumu kwenye chakula chake. Kwa hiyo baada ya kifo chake inasemekana kwamba alikufa na kuiacha laana kwenye ikulu ya Marekani, na laana hiyo ilikuwa imekaa kwamba mtu yoyote atakayechaguliwa na kuwa rais wa Marekani kwa mwaka ambao unaishia na sifuri, basi ni lazima auawe akiwa madarakani, na huo mwaka uwe unagawanyika kwa 20. Hizi ni stori ambazo zimekuwa zikiogopesha kweli kweli, na hivi ndivyo ilivyo. Marais wote ambao walipata urais wao kwa mwaka ambao unaishia na sifuri na unagawanyika kwa 20, wote walipoteza maisha, ikiwa rais mmoja tu ambaye aliponea chupu chupu, japo naye alishambuliwa vikali, lakini hakupoteza maisha. Kwa hiyo hii ni laana ambayo ikabatizwa jina na kuitwa laana ya Tippecanoe, kwa sababu neno hili Tippecanoe ndilo neno la utani alilokuwa nalo rais huyu Harrison kipindi hicho, wakati mwanajeshi akilipigania taifa la Marekani. Lakini ukweli ni kwamba rais huyu alilipa umauti licha ya kuipigania Marekani kwa vita nyingi kipindi hicho. Lakini kulithibitisha hili na kujua ukweli juu ya watu ambao wakichaguliwa na kuwa marais kwa mwaka ambao unaishia na sifuri na kugawanyika kwa 20 huwa wanapoteza maisha madarakani na kuuawa, basi tutazame listi ya baadhi ya marais ambao walipoteza maisha madarakani na hao walipata urais wao kwenye mwaka ambao unaishia na sifuri na unagawanyika kwa 20. Tukianza na mwenye aliyeiacha laana hiyo, William Henry Harrison.
Huyu alikuwa ni rais wa 9 madarakani ambaye alidumu kwa mwaka mmoja tu, ambaye aliuawa akiwa madarakani mwaka 1841, na hii ilikuwa ni mwezi wa 4 na ni mwezi mmoja tu tangu awekewe chakula chake kwenye sumu. Lakini mwaka 1860 alichaguliwa rais mwingine alikuwa anaitwa Abraham Lincoln na kuwa rais wa awamu ya 16, naye alikuja kufariki kwa kuuawa akiwa madarakani mwezi wa 4 tarehe 15 mwaka 1865. Ila mwaka 1880 alichaguliwa James Garfield kuwa rais wa awamu ya 20, lakini ilipofika mwezi wa 9 tarehe 19 mwaka 1881 naye alifariki dunia kwa kuuawa akiwa madarakani. Mwaka 1900 alichaguliwa William McKinley kuwa rais wa awamu ya 25, lakini ilipofika mwezi wa 9 tarehe 14 mwaka 1901 naye alifariki kwa kuuawa akiwa madarakani. Historia inaendelea kutuchambulia, inatuambia kwamba mwaka 1920 alichaguliwa Warren G. Harding kuwa rais wa awamu ya 29, lakini ilipofika tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1923 naye alipoteza maisha, lakini huyu alipoteza maisha kwa mshtuko wa moyo, naye akiwa rais wa Marekani. Mwaka 1940 alichaguliwa Franklin Roosevelt, huyu naye alikuwa ni rais wa awamu ya 32, ila ilipofika tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1945 huyu bwana alifariki ghafla tu, na hii inasemekana kwamba baada ya damu yake kuingia kwenye ubongo, huku naye akiwa madarakani. Mwaka mwingine ni mwaka 1960 alichaguliwa John F. Kennedy kuwa rais wa awamu ya 35. Huyu naye pia aliuawa alipokuwa madarakani, na ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1963. Mwaka mwingine ni 1980 alichaguliwa Ronald Reagan kuwa rais wa awamu ya 40, lakini ilipofika mwezi wa 6 tarehe 5 mwaka 2004 naye aliuawa. Lakini huyu aliuawa baada ya kumaliza uongozi wake kama rais, ila bado laana ya kuwamaliza marais walioingia madarakani kwenye mwaka unaoishia na sifuri ama unaogawanyika kwa 20 aliyoiacha Bwana William Henry Harrison. Ilipofika mwaka 2000 alichaguliwa George W. Bush kuwa rais wa awamu ya 43. Huyu naye inasemekana kwamba alinusulika kifo akiwa madarakani, na huyu ndio rais pekee aliyechaguliwa mwaka unaoishia na sifuri na unaogawanyika kwa 20, lakini aliponea chupu chupu kupoteza maisha yake. Ila laana naye ilimtembelea, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu George W. Bush alipona na alinusulika kifo. Ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 10 mwaka 2020. Sasa swali linaibuka, hofu inatawala. Vipi mwaka 2020 Joe Biden itakuwaje? Je, naye atatafunwa na laana ambayo imekuwa ikizungumziwa na kutia hofu kwenye historia ya marais wa Marekani, au laana hii iliishia kwa George W. Bush? Basi tuendelee kusubiri ni nini kitatokea, lakini huu ni mjadala mkubwa kweli kweli ambao unazungumziwa na kujadiliwa na kutoa hoja tofauti tofauti kwenye mitandao kuhusiana tu na kifo ambacho kinamnyemelea rais mteule mpya wa Marekani Joe Biden. Asante kwa kusikiliza, lakini pia kama na wewe una maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na ukweli wa laana hii ambayo inasemekana inawatafuna marais wa Marekani, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini.